Addiction imekuwa ni ishu kwa vijana wengi, ni miongoni mwa changamoto kubwa sana ambazo zinawakumba vijana wengi. Urahibu unakufanya kijana ushindwe kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuumba kuweza kukifanya. Inakufanya uwe mtumwa wa vitu vya kidunia, inakufanya uwe mtumwa wa raha nyepesi. Unaweza kuona kwamba unapokuwa addicted unachafua nafsi yako, unachafua nafsi na kujikuta uko katika mazingira ambayo yanakufanya production yako na productivity yako inashuka chini. Lakini vile vile uwezo wako wa ndani unafifia. Unapokuwa addicted, uwezo wa ndani unashuka siku hadi siku. Bila kusahau, unapoteza kujiamini na vivyo hivyo unashindwa kabisa kutimiza malengo yako na kuishi kusudi lako. Kwenye video hii tutaenda kujifunza mambo mazito ambayo vijana wanashindwa kujizuia, addiction ambazo zimekuwa ni mbaya kwa vijana na namna ambavyo zinaua uwezo wa ndani, zinaua kujiamini, zinaua kusudi na kushindwa kuishi kwa malengo yako. Bila kusahau, usiondoke kwa sababu mwisho tutazungumza namna bora ya kuweza kupambana na addiction hizi ili kuweza kukusaidia kuwa mtu bora, kujibadilisha na kuweza kujipigania. Hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mtu ambaye anakuwa addicted, unajitenga na kusudi ambalo Mwenyezi Mungu alikuumba, unajitenga na baraka ambazo Mwenyezi Mungu alikuandalia, unaishi utumwani, unaishi katika mazingira ambayo sio mazingira ya asili. Zifuatazo ni addiction 12 ambazo zinawakumba na kuharibu vijana wengi. Addiction ya kwanza ni umaraya. Watu wengi wamekumbwa na hili wimbi. Sasa hivi kufanya mapenzi ovyo ovyo imekuwa ni kama kasumba, imekuwa ni kama kila mtu anafanya, kila mtu anapenda, kila mtu anajisikia vizuri, ni kama ni fashion. Dating has been so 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 bad issue in our societies. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana ambayo ipo ya vijana kujiingiza kwenye umaraya. Ndio maana nimesema urahibu unakufanya ukose usafi ndani ya nafsi yako, unakufanya ushindwe kuishi kusudi lako, unakufanya ushindwe kujiamini kwa sababu unajichafua nafsi yako. Addiction ya pili ni tamaa. Vijana unakuta ni watu wa kutamani matokeo, kutamani mali za watu, kutamani kufanikiwa, yani ni kutamani tu bila kuanza kujiuliza namna ya kuweza kupiga hatua kufika hapo. Tamaa ni miongoni mwa vitu vibaya sana ambavyo vimezungumzwa kwenye dini sana. Ukienda kwa Waromani wanakuambia kuna mizizi ya dhambi. Miongoni mwa mizizi ya dhambi ni tamaa. Tamaa ni kitu ambacho kinakugusa moja kwa moja na kinakupunguzia uwezo wako wa kuweza kuamua kujipigania maisha yako. Uwezo wako wa ndani unakuwa chini kwa sababu unatamani kuliko kuwa na uhalisia wa kuweza kufanya na kuweza kuzalisha kwa ajili yako. Punguza tamaa kwa sababu inakurudisha nyuma na kukua subconsciously. Addiction nyingine ni punyeto, kufanya masturbation, kufanya punyeto. Hii inakutia najis, inakufanya uwe mchafu. Watu wengi ambao nawasaidia katika kushinda punyeto lakini pia kushinda vitu vya aina hii wanakiri kwamba wanakosa kujiamini, wanakosa kujichanganya na watu, unakuwa unaona aibu, unakosa ile confidence ya kujichanganya na watu na kujiona kama ni mmoja miongoni mwa watu. Na hii ni kwa sababu nafsi yako inakuwa ina shida ndani, umejitia najisi, kuna uchafu fulani ambao unaupitia kutokana na nafsi yako kujikita katika ufanyaji wa punyeto na vitu kama hivyo. Bila kusahau, uangaliaji wa pono ni miongoni mwa aina nyingine ya addiction ambayo ni mbaya sana. Pornography, kuangalia picha za utupu, whether ni mitandaoni. Kwa sasa hivi Tanzania ni kama huwezi kuangalia porn katika website, watu wanapiga VPN, watu wanalipia mabando, wanaenda kuangalia pornography. Unachafua nafsi yako, unaduisha uwezo wako wa ndani wa kufanya vitu vikubwa, kwa sababu unapokuwa addicted na kuangalia hizi picha, unakuwa ni kitu ambacho unakitamani kukifanya mara kwa mara. Kila unapotaka kufanya kitu kigumu, unaacha, unafanya kitu rahisi kama kuangalia picha za utupu. Na kwa bahati mbaya sana, picha za utupu ndio chanzo kikubwa cha watu kufanya masturbation. Watu wengi ambao nawasaidia kuacha masturbation na punyeto wanakiri kabisa chanzo kikubwa cha masturbation huwa ni kuangalia picha za utupu. Ukiangalia picha za utupu ndo zinapelekea kuingia katika kufanya masturbation na sio the other way around. Unaangalia picha, Una masturbate, sio una masturbate afu unaangalia picha. Ili kuweza kujikinga na kujisaidia, hakikisha unaepuka kuangalia pornography kwa sababu zinadumisha uwezo wako wa ndani na kukuchafua na kukunajisi na kukosa ile purity ya kuweza kusimama mbele ya watu na kuweza kufanya jambo ambalo limenyooka. Addiction nyingine ni dhuluma, kupenda kufanya dhuluma. Moyo ambao umejaa dhuluma ni moyo ambao hauwezi kufanikiwa, ni moyo ambao hauna nia njema, ni moyo ambao haujajawa na baraka kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Kadri unavyozidi kuwa mtu wa dhuluma, kadri unavyozidi kuwa mtu mwenye kupenda vya kunyonga sio vya kuchinja, unazidi kuwa mtu ambaye hauna nia njema, mtu ambaye si wa kusaidia jamii na mtu ambaye hauna goodwill, kitu ambacho kinaua uwezo wako wa ndani, uwezo wako wa kujipenda na kuwa mtu kwa ajili wa maisha ya watu wengine. Chuki ni kitu kingine, ni addiction nyingine ambayo inawakumba watu wengi sana. Chuki pia ni mzizi wa dhambi, Ni kitu ambacho kitakufanya uwe nacho ndani, kikuume, kikuue ndani, kufanye uwe na maamuzi magumu, kuwaibia watu, kuwafanyia vitendo vibaya, kushindwa kuwasaidia, kushindwa kuwajibika. Ni kwa sababu una chuki, una vinyongo ndani. It's something that kills you inside. Na moja ya kitu muhimu kukifanya kwenye maisha yako na kuweza kujisaidia ni kuweza kujifunza namna bora ya kujisamehe na kuwasamehe wengine kwa ajili yako. Haumsamehi mtu kwa ajili yake, msamaha ni kwa ajili yako kwanza, kwa sababu unahitaji kupumua ndani na kuweza kuwa na hiyo sustainability. Hiki ni miongoni mwa kitu ambacho kinawakumba vijana wengi na kuwafanya washindwe kuweza na ukuaji mzuri, washindwe kuweza kuwa na sustainability katika utendaji wa maisha yao. Addiction nyingine ni ulevi. Ulevi ni kitu kibaya sana. Wewe unajiuliza, watu kwa nini wananua pombe? Faida za pombe ni zipi? Kama unapata magonjwa, kama unafanya vitendo vibaya, kama unapoteza mali zako, kama unashindwa kuhudumia watu kwa sababu ya pombe, faida basi ya pombe ni nini? Pombe ni just raha nyepesi kama raha nyepesi zingine. Ukiwa na stress unataka kunywa pombe, ukijisikia vibaya unataka kunywa pombe, ukitaka sio kufanyaje unakunywa pombe. Utagundua kwamba haina faida yoyote ya moja kwa moja kwenye jamii. Zaidi na zaidi ni kujiharibu, kuharibu uwezo wako wa ndani, kujiharibu zaidi na kukosa ile nguvu ya kuweza kujisimamia. Mtu ambaye hawezi kujisimamia na kuweza kuwa mlevi, mtu ambaye hajipendi, anakunywa, anafanya vitu vya hovyo, ni mtu dhaifu. Na udhaifu sio kitu kizuri, kwa sababu kinakufifisha uwezo wako wa ndani, kinakufifisha confidence yako na kuweza kujiamini. Nakumbuka kuna jamaa mmoja, mshikaji wetu, yeye akinywa tu kitu akili ni kama huwa inaruka. Sasa last time alikunywa pombe akataka kukojoa counter, akataka kukojoa mbele ya watu na akavua hapo, akasema nikojoe, mpaka watu kumwahi kumsaidia saidia hapo. Ni kwa sababu pombe ikimpanda kichwani anapoteza akili, anapoteza kujua anafanya nini na kufanya vitu vya hovyo tu. Utaniambia kwenye comment ni faida gani ambazo unazipata kwa kunywa pombe, lakini as long as kwa uelewa wangu na kwa ufahamu wangu hakuna faida yote ya pombe. Kama ni pombe, nami nimekunywa, nimepita huko, najua jinsi ilivyo na sijawahi kuona faida yake. Sijui leo utaniambia kitu gani ambacho kina faida kutoka kwenye pombe. Miongoni mwa urahibu ambao unakurudisha nyuma kama kijana, ili uweze kupiga hatua, uweze kujitofautisha, uweze kuishi kwa misingi yako na maisha yako, you must change it. Ni lazima uache kunywa pombe. Tofauti na ulevi, kuna vitu vingine ambavyo ni deadly. Kuna matumizi ya energy drinks, tumeshazungumza sana, ikikuwa ni moja ya vitu ambavyo vinaleta urahibu kubwa sana, na kwenye video yetu iliyopita ukienda kuangalia tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na addiction na urahibu wa energy drinks. Jitahidi sana kuweza kuachana na hii, kwa sababu inakufanya kuwa ni mtu wa kupenda raha nyepesi. Unakunywa energy, unakunywa energy, unakunywa energy, inakudhuru, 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 na huwezi kuacha kwa sababu ina vitu ambavyo vinakufanya uwe na addiction kubwa. It's not good for you, it's not good for your health. Kwa hiyo lazima ubadilishe. Madawa ya kulevya haitazungumza kwa sababu kila mtu anayajua. Ni moja ya addiction kubwa sana ambayo kila mtu anayo kwenye akili yake na anajua, kwa sababu jamii yetu tumeona vijana wengi wakipotea kutokana na madawa ya kulevya. Tumeona mifano mikubwa, wasanii wengi wakipoteza uwezo wao wa wanamuziki, wa usanii kwa sababu ya kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Siamini kama unaweza kuingia ukiwa unaona haya mambo ambayo yanawakumba watu wengine. Namba 10 ni procrastination, kuahirisha mambo, kuahirisha mambo, kuahirisha mambo. Watu wengi wana huu ugonjwa wa kuahirisha mambo. Ndani subconscious Unaona kama haikuathiri, lakini subconsciously ina madhara makubwa, kwa sababu unapoanza kuahirisha vitu unakuwa sio mtu wa kukamilisha vitu, unakuwa sio mtu wa kuanzisha project na kumaliza. Unapokuwa mtu wa kuahirisha mambo, haukamilishi project, unajikuta kwamba hauna kitu mikononi mwako. Kila siku unaanza kitu na kukiacha njiani, unaanza kitu na kukiacha njiani. Matokeo yake unaishia kuwa mlaji, unaishia kuwa mtazamaji na si mzalishaji. Ili kuweza kujibadilisha na kuweza kujipigania, ni lazima kuua hii tabia ya procrastination, kwa sababu it's a bad habit, it's a bad addiction ambayo ikiendelea inakwamisha uwezo wako wa ndani, inakurudisha nyuma, huwezi kukamilisha project zako, huwezi kuwa na kitu tangible mikononi cha kuonyesha kwa watu ulichokifanya, kwa sababu kila ukitaka kufanya kitu kikubwa unaahirisha mara kwa mara, mara kwa mara. Addiction nyingine ambayo haizungumzwi ni kushinda mtandaoni. Kushinda mtandaoni is not a bad thing kama kuna kitu ambacho unakifanya moja kwa moja. Kwa mfano sasa hivi unatazama video hii, unajifunza, una take notes kwa ajili ya vitu vya kuzingatia. Nazungumzia ile kushinda mtandaoni, upo tu, mara umeenda kwenye udaku huku, mara sio kwenye page gani ya udaku, mara sijui wasanii gani wana date nani, mara sijui fulani anamdate nani. Hiyo ndio nazungumzia kushinda mtandaoni bila kuwa na purpose. Unapokuwa na ratiba yako, unajua nini unafanya, ni jambo la maana. Unapoingia mtandaoni, unajua kabisa muda huu unaenda kujifunza hiki, muda huu unaenda kufanya hiki. Una mpango ambao unaonekana. That's a good thing to do. Usiingie mtandaoni bila kujua una spendi muda gani, una spendi muda wako kwa kina nani, unawafollow watu gani, unaenda kujifunza nini kutoka kwa hao watu. Haya ni mambo ya muhimu sana kuzingatia. Muda ambao unautumia kwenye mitandao, unautumia kwa watu gani, na je, unautumia kwa ajili ya kufanya mambo gani? Ni vitu vya muhimu sana kuweza kuzingatia, kwa sababu ni muhimu kwa ajili ya ustawi wako. Sio unaweka bando, kila ukishindwa kufanya kazi, kila ukijisikia vibaya uko mtandaoni, kila ukijiona ugumu uko mtandaoni, kila ukiona kuna ugumu uko mtandaoni, unajikuta uko katika mazingira ambayo umekuwa unatumia muda mwingi zaidi kuwa mtandaoni kuliko kufanya mambo yako ya muhimu. Huu ni urahibu mbaya ambao unatakiwa kuacha na kuweza kuzingatia vitu vya msingi. Urahibu mwingine ni kuangalia movie, kuangalia habari. Oh, naenda kuangalia taarifa habari, kuna kitu gani kipi ambacho hujakiona kwenye mitandao utaenda kukiangalia kwenye habari. Oh, naenda si kuangalia kitu gani? Naangalia si movie, si series. Ni urahibu kama urahibu mwingine. Mtu ambaye ni productive ni mtu ambaye amejifunza kupunguza urahibu wa aina hii. Ni mtu ambaye kajifunza kupunguza kuwa na addiction za kuangalia movie, si kuangalia maigizo, si kuangalia habari, ni propaganda tu na kupenda kuangalia vitu ambavyo dunia inataka uvione. Dunia inataka ikukeep busy na mambo yasiyofaa ili wao waendelee kufanya mambo mazuri na wewe uendelee kuwa mraji. Kwa hivyo tunaona kwamba addiction nyingi ambazo nimezigusia hapa zimetengenezwa kwa ajili ya wewe kuacha kufanya kusudi lako, kuacha kuishi malengo yako, kuacha kufanya vitu ambavyo ni sustainable. Dunia inataka uwe dhaifu. Dunia inataka usifanye kile ambacho Mungu alikuumba. Dunia inataka upite kwenye njia za wengi ili wachache waendelee kunufaika. Ndio maana watakuletea mapornography, watakuletea sijui namna ya kufanya hizo masturbation, watakwambia masturbation ni nzuri kwa afya yako, watakuletea sukari, watakuletea energy, watakuletea mitandao ili uwe addicted. Vitu vingi vinakuja ili ushindwe kutekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuumba kuja kukifanya. Na unapokuwa na taifa la watu wengi wajinga wajinga, wako dhaifu, wako addicted, hawajui wanachokifanya, kazi kukimbilia kwenye hizo addiction, inakuwa ni rahisi kuweza kwa control watu na kupiga pesa nyingi kupitia bidhaa na makampuni makubwa. Hii ni sayansi inafahamika. Kazi kwako. Nilikwambia tutazungumza addiction 12. Usisahau hizi mbili nakupa za nyongeza, zitakusaidia. Betting ni moja ya addiction ambayo ni mbaya sana na inawasumbua vijana wengi kuweza kuiacha. Wapo wanaodanganya, wanawaambia au kuna faida, kuna faida, kuna faida. It's okay, it's okay, it's okay. Lakini nawasaidia watu wengi kuweza kuachana na hizi addiction na fahamu madhara ya addiction kama za betting. Pambana nayo. Bila kusahau ya mwisho kabisa, mental masturbation. Hii watu wengi huwa wanajiuliza ni nini? Kupiga punyeto akili. Kupiga punyeto akili ni pale ambapo unajifunza kitu na haukitumii. Unapenda kusoma kitabu lakini hukitumii. Unapenda kujifunza ujuzi lakini hautumii. Unapenda kutafuta maarifa lakini huyatumii. Unapenda kukusanya kusanya tu maarifa na kila kitu na kujifunza, kwenda kwenye connection, kwenda kwenye makongamano, kwenda kwenye kila aina ya seminar, lakini hautumii huo ujuzi Kuzalisha kitu, kusaidia watu. Kunakuwa tu uko pale pale. Hiyo ni kupiga punyeto akili yako. Ni urahibu ambao unatakiwa kuacha. Sasa unafanyaje kuweza kuacha huu uraibu ambao nimeuzungumza katika video hii? Yako mambo mengi ya kuzingatia hapa, lakini mojawapo ni kujifunza ujuzi mpya. Anza kujifunza ujuzi, fanya mazoezi, wasaidie watu, toa solution kwenye jamii, onyesha uwezo wako. Badala ya kuwa addicted na hicho kitu, badala ya kwenda kupiga puri, badala ya kwenda kusumbuka na kuangalia taarifa ama kuangalia movie, anza kujifunza ujuzi mpya. Tofauti na hapo, anza kusoma vitabu kila siku, soma vitabu kila siku, soma vitabu kwa siku angalau dakika 40 na kuendelea, 40 na kuendelea. Soma vitabu kila siku, kwa sababu kuna maarifa ambayo yamefichwa huko, hakuna sehemu utakuja kuwahi kuyasikia. Read books folks. Kitu kingine, hakikisha unaanza kuconnect na watu wa maana, watu ambao wanachagiza maisha yako, watu ambao wanaongeza kitu kipya kwenye maisha yako. Badala ya kuwa busy kuangalia taarifa ya habari, kuwa busy kuangalia series, kuwa busy kufuatilia mpira, kuwa busy ukibeti, tafuta watu wanaokuinspire, connect nao, nenda kajifunze na uwe katika cycles zao na uweze kuongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Lakini pia jambo jingine, hakikisha unajifunza kuanza kuanzisha mambo mapya mazuri kwenye maisha yako, bila kusahau kujifunza kuwa mzalishaji. Naposema kuwa mzalishaji, huu uraibu wote ambao tumezungumza katika video hii unakufanya wewe uwe ni consumer badala ya kuwa producer. Ili uweze kuwa na maana katika dunia hii, inabidi uwe producer, uwe na kitu ambacho unazalisha. Kuna thamani fulani unaileta duniani, kuna watu unawasaidia kuleta furaha kwenye maisha yao, unawasaidia kuokoa muda wao, unawasaidia kutokana na maumivu fulani. Unapozalisha value fulani kwenye maisha, ndipo unakuwa mtu wa thamani. Kwa mfano, wewe unajua kuwashauri vizuri watu ambao wana depression. Hiyo thamani unaleta kwenye maisha itakupa marafiki, itakupa pesa na itakusaidia sana. Mtu ambaye anazalisha thamani kwenye maisha ni mtu wa maana, kwa sababu anakuwa na tija kwa maisha ya ujumla na anakuwa anawasaidia watu kuweza kubadili maisha yao. Kwa hiyo usikae kizembe, kuwa mtu wa thamani, badilisha maisha yako, jifunze kuzalisha, usiwe mtu wa kukaa tu. Jifunze kuwa na tija kwenye maisha ya watu wengine. Watakulipa, watakupenda na utazidi kufanikiwa zaidi na zaidi. Mwisho kabisa ni kusihi sana, jitahidi kuweza kuvunja hizi addiction kwa sababu zinakurudisha nyuma, zinaua uwezo wako wa ndani, zinaua malengo yako, zinaua kusudi lako na kukutia najisi na kukufanya uwe ni kiumbe dhaifu usiyejiamini na usiyeweza kujipigania na kuweza kuishi ndoto zako. Kuna video tumeifanya kipindi cha nyuma, unaweza kwenda kuicheki, ambayo ina maamuzi 20 ya muhimu zaidi kwa kijana yote anataka kufanikiwa kuweza kuyafanya. Itazame video hiyo, itakuongezea thamani kwenye maisha yako, na daima uwe ni mtu wa kujifunza na kubadili maisha, kwa sababu binadamu tuliumbwa ili kuwa na thamani na kuweza kujifunza kila siku na kuzalisha kila siku, na hiyo ndio inatupa satisfaction. Unaposhindwa kuishi hili, unaishia kwenye depression na vitu vingine visivyofaa. Chao.